Ashabina min ni'matin faminka wahdak la sharika lak. Uislamu, hakika Uislamu umetupa mafunzo kila upande, na inachowafaa Waislamu ni walazimike na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafunzo ya Uislamu kwa jumla. Uislamu umetutahadharisha mno na kulaaniana ovyo ovyo. Alislam hadhara almuslimina min al-li'an, umewatahadharisha Waislamu kulaaniana ovyo ovyo, na hili ndio tutakaloligusia katika siku ya leo, kutahadharika na kulaaniana ovyo ovyo, kwa sababu laana, mtu akikwambia wewe umelaaniwa, ni kwamba umerushwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, uko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Uislamu ulikataza Waislamu kulaaniana wenyewe kwa wenyewe. Hii imeenea kwa umma sasa hivi, baba kumtupia laana mwanawe au mama kumtupia laana mwanawe, au mtu amefanya maasi tu barabarani kidogo, tunaanza kumlaani. Mtu anakunywa pombe tunamlaani, anakula mbokaa unamlaani. Hili au haya sio katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu akinywa pombe bado Uislamu wake uko pale pale, naye anayevuta mgokaa kama ni Muislamu, Uislamu wake na uko pale pale. Huyu amefanya maasi, anafaa kukemewa awache maasi haya, na amefanya dhambi moja kubwa katika yale madhambi makubwa ya kula kilevi au kunywa kilevi, ni miongoni mwa madhambi makubwa, lakini bado haijamtoa mtu kwenye Uislamu mpaka umrushie laana. Kwa hiyo Uislamu umekataza kulaaniana kama ilivyokuja katika hadithi ya Samura ibn Jundub, hadithi ambayo kwamba iko ndani ya Sunan Abi Daud na imesahihishwa na Sheikh Al-Albani fi sahihi Sunan Abi Daud. Anasema Samura ibn Jundub kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la talaanu bila'nati llahi wala bighadabihi wala binnari, msilaaniane kutokamana na laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwambia mwenzako Mwenyezi Mungu akulani wewe upate laana za Allah. La talaanu bilanati llahi, msilaaniane kwa laana za Allah subhanahu wa ta'ala, wala bighadabihi, wala msilaaniane na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasira za Mwenyezi Mungu zikaangukie wewe. Hili pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, kisha kusema wala binnari, wala msilaaniane na moto. Mwana kulaaniwa uingie katika moto wa Jahannam, usipate pepo. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza watu wasilaaniane na sampuli ya hizi laana zote alizozitaja katika hadithi, imma kwa laana ya Allah mubashara, imma kwa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa moto wa Jahannam. Mtume amekataza hili katika hadithi sahihi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Waislamu wasilaaniane? Kwa sababu ile laana pindi unapoitoa kama haistahiki yule ambaye kwamba umemlaani, itarudi kwako wewe. Umelaana mtu, mwana kulaaniwa wewe, au mtoto mdogo mwambie mwana kulaaniwa wewe. Ni wazazi wetu wanatupa sana kwenye hili, huenda mtoto yule akalaanika kweli, au ikawa yule mtoto au yoyote yule amekuwa.
Stahiki laana ile, kisha inarudi inakuangukia wewe. Sasa unakuwa wewe ndiye mwana kulaanika, uliyelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu ambayo ndani ya Sahihi Muslim, anasema kwamba Abu Darda kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha la'ana al-'abdu shay'an, hakika pindi anapolaani mja kitu, sawa sawa ni mwanadamu au ni mnyama au ni upepo au ni jiwe, chochote kile ambacho kwamba unakilani, awe mnyama awe mwanadamu awe ni jiwe, iwe ni upepo, vyote hivi havistahiki kulaaniwa. Kwa hiyo mwanadamu akilaani kitu chochote, saidat la'natu ila samaa, ile laana inapanda inaenda mbinguni. Fatughlaq abwabu laha abwabu samai dunaha, inafungwa milango ya mbinguni yote kwa hii laana, haipati njia ya kupita kwenda mbinguni. Tughlaq abwabu samaa duna, inafungwa milango ya pepo kwa hii laana. Thumma tahbitu ila al-ard, kisha laana hiyo inaanguka inakuja juu ya mgongo wa ardhi, angalau ididimie chini ya ardhi. Fatughlaq abwabaha duna, nayo pia milango ya ardhi pale ambapo kwamba itapitia ididimie chini ya ardhi, fatughlaq, nayo milango inafungwa pia ya ardhi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma akhadhat yaminan wa shimalan, kisha inazunguka inaenda kulia, inaenda kushoto, nyuma, mbele, inazunguka juu ya mgongo wa ardhi. Kiona idha lam tajid laha masaban, haina pahali pa kutua pa kuenda. Mbinguni imekataliwa, haipanda ndani ya ardhi, haikuingia, iko duniani. Fa idha lam tajid laha masaban rajaat ila man lu'in fa in kana ahlan lah, inarejea sasa kwa yule ambaye kwamba amelaaniwa. Umemlaani Muislamu mwenzako, umelaani yule mtoto, umemlaani mnyama, umeulaani upepo, au umelaani kitu chochote, inarejea laana ile kwa kile ambacho kwamba kimelaaniwa. Lakini in kana ahlan lah, ikiwa kile ambacho kwamba kimelaaniwa kinastahiki ile laana, ndio laana inaenda pale. Lakini sasa kama yule amelaaniwa hastahiki, rajaat al-la'natu ila qailiha, ile laana sasa inarudi kwa yule ambaye kwamba amesema amemlaani mwenzake, na kisha yeye ndiye anakuwa mal'un. Yule ambaye kwamba ameanza kulaani mwenzake, laana ikaenda mbinguni, hakuna njia ya kupita, hakuna mahali kupitia, imezunguka duniani, imerudi kwa yule ambaye kwamba amelaaniwa, haikupata mahali kupitiwa. Sasa inarudi kwa yule ambaye kwamba amesema, ametamka ile laana, yeye kisha ndiye anakuwa mal'una. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza Waislamu kulaaniana ovyo ovyo, haifai kulaaniana ovyo ovyo. Wala talaanu bilanati llahi, msilaaniane kwa laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akifanya makosa, unamwona ni Muislamu mwenzako, mfuate, umweleze ile makosa, amekuudhi, basi mbainishie hili limeniudhi, au kasirika tu, lakini usimrushie laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. La talanu bilanati llah wala bighadabihi wala binnari. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume alipofuatwa akaambiwa walaani washirikina, wanatutesa mno, wanatudhalilisha. Washirikina wa Kikuraishi wanadhalilisha Allah, ya Rasulullah la'anhum, ewe Mtume Allah walaani. Akiwa wewe Mtume wa Allah, ukiwalaani laana zako zinafikia. Walaani wa Makuraishi, washirikina wa Kikuraishi. Allahumma ya Rasulullah la'an mushrikin, walaani washirikina. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma bu'ithtu la'anan, au fi riwaya lam ub'ath la'anan, mimi sikutumwa kuwa nilaani watu tu ovyo ovyo. Innama bu'ithtu rahmatan, hakika mimi nimetumwa rahmatan, kuwa ni rehma kwa umma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutuma yeye Muhammad isipokuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, kwa walimwengu wote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kuwalaani washirikina. Labda angewalaani wakati huo, labda Umar ibn al-Khattab hajaslimu, angeingia katika laana. Lakini anasema innama bu'ithtu rahmatan, hakika mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nimetumwa rahmatan, niwe rehma kwa walimwengu wote, sikutumwa nije nilaani watu ovyo ovyo. Kwa hiyo Muislamu hafai kujibebesha lawama ya kulaani mwenzake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, laysa almu'min bita'ani wala laani, hakika sio Muislamu, yani sio sifa ya Muislamu kuwa ta'ani, kurushia maneno wenzake, wewe ni kadhaa, wewe ni hivi, wewe ni mnafiki, wewe ni nani. Laysa almu'min bita'an wala lu'an wala alfahish, sio Muislamu atakayelaani, atakayefanya twani kwa wenzake au awalaani wenzake au mwenye kutenda maovu, huyo sio muumini, sio sifa za waumini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba Muislamu hafai, sio Muislamu, sio sifa ya Uislamu kumlaani mwenzake, hili halifai. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha tu kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha baadhi ya sehemu ambazo kama mtu aweza akafaa akalaani. Kama mtu ni kathiru ljahru bilfawahish, huyo ni mwingi wa kudhihirisha maovu, walbid'a na bid'a. Sema tunaweza kuwalaani kwa sifa zao, sio kwa jina la mtu fulani. Unaweza kumlaani kwa sifa zake, kafir au fahish au yahudi. Unaweza kuwalaani kwa sifa zao, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha, hata Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha katika Qur'an, falanatullahi ala alkafirin, laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwaendee makafiri. Ala la'natullahi ala adh-dhalimin, laana za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendee madhalim. Inafaa kuwalaani watu kwa sifa zao. Watu wenye kuunganisha nywele pia unaweza kuwalaani kwa sifa zao. Ukiona mtu anaunganisha nywele, huyu imethibitisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu alwasil walmustawsila, wale wenye kuchonga meno wanawake ili waonekane warembo, wanayachonga meno yao pia wamelaaniwa. Unaweza ukawalaani kwa sifa zao. Ili tuliwahi kubainisha wakati mwingine tulizungumzia habari hizo. Hata Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliulizwa baada kutoa hadithi hii, kuipokeza hadithi hii, laana Allahu alwasila walmustawsila walmutanammisa walmutafallija. Alipoulizwa, ya Abdullah, Ibn Mas'ud, wa madha taqul, wewe unasema nini wewe? Hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawalaani, Allah ashawalaani, wewe unasema nini? Sema, wa kaifa la ula'in man la'anahu Allah wa rasuluhu, kwa nini mimi nami nisimlaani yule ambaye kwamba amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Kwa hiyo inafaa kuwalaani kwa sifa zao. Laana Allahu alwasila walmustawsila, unawalaani kwa sifa zao. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha katika maradhi aliyokufa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwapa tanbihi Waislamu wasije wakawa kama Mayahudi. Mtume alikuwa amezidiwa na maradhi, Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laana Allahu al-yahuda wan nasara, awalaani Allah subhanahu wa ta'ala Mayahudi na Manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, walifanya makaburi ya manabii yao kuwa ndio misikiti, wanaswali kwenye makaburi yao, waliadhimisha makaburi hayo, ikawa ni tambihi kwa Waislamu kama Mayahudi na Manaswara wamelaaniwa kwenye hili. Ina maana Waislamu pia wakifanya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masjidan wa idan. Hiyo kuna zamu maalum wanaenda kulizuru na kulitukuza kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia nao wataingia kwenye laana hii. Ndio Mtume katika maradhi ya kufa kwake akiwa amezidiwa, akamwambia ya Aisha, laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya mtume wao kuwa mahali pa kuabudu. Kwa hiyo haifai Muislamu kulani Waislamu na kulani mtu yoyote isipokuwa kiwe kina haki ya kulaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha hivi. Lakini Muislamu akilaani Muislamu mwenzake kaannahu qatalahu, Muislamu akimlaani Muislamu mwenzake ni kama kwamba amemuua. Katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani Sahihi Bukhari, ndani ya Sunan Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haifai kwa Muislamu amlaani Muislamu mwenzake. Waman laana mu'minan, yoyote ambaye kwamba atamlaani Muislamu, fahuwa kakatlihi, basi yeye ni kama kwamba amemuua huyo Muislamu. Waman kadhafa almu'min bilkufri, na yoyote yule atakayemrushia Muislamu na ukafiri, wewe ni kafiri bwana, wewe ni kafiri, wewe hajakuwa ni Muislamu, fahuwa kakatlihi, basi huko ni kama kumuua Muislamu. Kwa hiyo kumuua Muislamu, ukimlaani Muislamu ni kama kwamba umemuua. Na tunajua jarima la kuua, man katala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha, yoyote yule atakayemuua Muislamu kwa makusudi, makazi yake ni motoni milele milele. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashabihisha yoyote yule, man laana mu'minan fahuwa kakatli, yoyote atakayemlaani mu'min fahuwa kakatli, basi yeye ni kama kwamba amemuua. Wa man kadhafa mu'minan bilkufr, na yoyote yule atakayemrushia mu'min kwa ukafiri, fahuwa kakatli, pia naye ni kama amemuua Muislamu. Kwa hiyo jambo la laana ama kumlaani Muislamu imebakizwa kwenye ukafiri, bila shaka ni kama kuua. Basi bila shaka ina maana ya kwamba mtu atakayelaani Muislamu pasi na sababu yoyote na sababu inastahiki, basi yeye ni kama kwamba ameua, na mahali pa mtu aliyeua ni motoni. Kwa hiyo la talaanu bilanati llah wala bighadabi wala binnar. Hadithi nyingine iliyopokewa na Umar ibn Khattab kuonyesha uhatari ya kuwalaani Waislamu, hata kama ni min ahli al-maasiya, hata kama ni watu wa maasiya wanaokula mboga, wanaokunywa pombe, sharibu bil Islam, wameushuhudia Uislamu, basi haifai tuwalaani, tuchukie na tuwachukie, tuwalinganie waje kwenye Uislamu, lakini hatufai kuwalaani. Mara nyingine kuna sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Abdullah, wa kana yulaqab himaran. Alikuwa huyu sahaba anaitwa Abdullah, lakini alikuwa amepewa jina la Himar. Sasa kazi yake kubwa huyu, au mara nyingi kana yudhibu Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anakuja kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuone Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye tabasamu, yuko kwenye furaha, aone lile tabasamu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa akija akimchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine jalladahu bisharabi, alimpiga kwa sababu alikuwa ni mnywaji pombe, fajalladahu, akampiga fimbo 40. Alileta kwamba yeye ni mnywaji pombe na akakiri, mimi nakunywa, akiwa pale ni mlevi kweli, amelewa. Mtume jalladahu, kisha ikakaa, kisha akaletwa tena. Faamara Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha pia apigwe fimbo. Masahaba wakampiga fimbo 40 tena. Kisha baada ya kumpiga sahaba mmoja akasema, Allahumma al'anhu, ewe Mwenyezi Mungu mlaani huyo, ma akthar ma yuta bihi, mara ngapi huyu analetwa na kesi hiyo hiyo tu ya unywaji pombe. Allahumma al'anhu, Mwenyezi Mungu mlaani huyo. Mara ngapi kila time, kila kiletwa kesi ni hiyo hiyo ya unywaji pombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la tal'an, msimlaani. Angalia, kuwalaani watu wanaofanya maasi katika Uislamu haifai. Angalia, huyo amekunywa pombe, akanywa pombe, kila akija anapiga fimbo na akirudi anajua kwamba nimekosea, na anarudi tena, anaingia kwenye kosa, anakuja anapigwa fimbo tena, anarudi hivyo hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikia msahaba mmoja, Allahumma al'anhu, anasema Mwenyezi Mungu mlaani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tal'anhu, msimlaani, msimrushie laana. Wallahi la a'lamu illa annahu yuhibbu Allaha wa rasuluhu wa rasulahu. Msimlaani, wallahi mimi simjui sahaba huyo isipokuwa anajua kwamba yeye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. La tal'anu, msimlaani. Angalia masahaba wanakosea, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawarekebisha. Hiyo ni mafunzo kwa umma wa Muhammad unaokuja baadaye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimlaani bwana. Huyu nilikuwa namuona ile mapenzi yake kwa mwitu, anakuja ananichekesha tu ili niwe tabasamu, niwe na furaha. Wallahi sijamuona huyu isipokuwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda mtume wake. Nafsi yake tu huyu imemzidia, anaingia kwenye masi, anakunywa pombe. Na ndio tunaona zamani, tunaona mtu anakunywa unga, anapiga unga, anapiga mgokaa, anakunywa pombe. Ukiangalia hizi misikiti, labda misikiti mingi ya Likoni, utaona imetolewa wale maunga walikuwa wakiuza viwanja, lakini wakifika mahali wanasema hapa hatuuzi hapa, hii tumemwekea Mwenyezi Mungu, hii tumemwekea Mungu hapa, tumemwekea Mungu hii. Wanaacha sehemu na ziko baadhi ya sehemu mpaka leo hazijajengwa msikiti, zilitolewa na maunga. Sasa huyu mtu umlaani, nimemwona kwenye unga unamlaani, Allahumma lan, baada ya kumwombea hidayah yale aliyofanya, sema Allahumma lan, Mwenyezi Mungu mlaani wewe. Kama ile laana haimstahiki, itarudi laana ile kwako wewe. Sema la tal'anhu wallahi la a'lamu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la takunu a'wana lishayatini ala ikhwanikum, msiwe wasaidizi wa mashaitani juu ya ndugu zenu. Hawa ndugu zenu, kama mtu amepotea, anakula mbokaa, ni mnywaji pombe, anavuta unga, la takunu ikhwana lishayatini ala ikhwanikum, msiwe wasaidizi wa mashaitani kwa ndugu zenu. Tuombeni Mungu waongoke, jitahidi kufanya bidii yote ili waongoke, lakini msiwalaani. Kwa hiyo wale ambao kwamba wanastahili kulaaniwa ni wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja kwa sifa zao, hawa wanastahili kulaaniwa. Ahlul maasiya, wale ambao kwamba watajawazu fil bid'a, wamedhihirisha, wafanya mujahara fil maasiya, wote hawa tunaweza kuwalaani kwa sifa zao, lakini tukawasahihi kumtaja mtu mmoja mmoja. Kama mfano mwanamke ambaye kwamba amefuatwa na mume wake usiku, anamhitaji mwanamke yule akakataa, Allah subhanahu wa ta'ala anamlaani huyo. Kwa hiyo tunaweza tukamlaani huyo kupitia sifa hii, kwa Mwenyezi Mungu ashamlaani mtume wake, tunaweza kumlaani yoyote ambaye kwamba anachafua njia, anamwaga uchafu njiani, njia watu wanazopita. Fa inna almalaikata tal'anu, malaika wanamlaani huyu, naye anastahili kulaaniwa, tunamlaani kwa sifa Lakini pia inafaa kuwalaani baadhi ya watu waliotajwa na majina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kumlaani Firaun, kumlaani kwa yeye mwenyewe jina lake Firaun, Allahumma al'an Firauna, mlaani Firauna, kwa sababu huyo ashapewa laana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha ile Abu Jahl, akitaja Abu Jahl, Allahumma al'an falanatullahi alayhi, laana kwa Mwenyezi Mungu juu yake. Inafaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyothibiti katika hadithi nyingine pia, alimlaani al-Hakam, Allahumma al'an al-Hakam wama ata fi salbi, mlaani Hakam na kile kizazi chake kinachokuja mlaani. Ikiwa imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulaani mtu kwa jina lake biaini, basi inafaa kuwalaani. Ama kulaani mtu yoyote mwingine bila na thibitisho lolote la sifa au kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja na kumlaani, basi inakuwa ile laana inaenda kama haistahili inarudi kwako. Mathalan, Mwenyezi Mungu amlaani Bush, sio amlaani nani, kama hakuthibitisha kwa jina lake, usimtaje kwa jina lake, lakini kama kuna sifa ambazo kwamba zimekuja zimetajwa kwenye Qur'an katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni kafiri kubwa hivi, sema falaanatullahi ala alkafirin, Allah alaani makafiri kupitia yeye ndani, falaanatullahi ala dhalimin, laana za Allah ziwe juu ya madhalim. Wakimchanganya kwenye hivi kama hivi, hauna makosa, lakini umhusishe, muainishe wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuainisha, inakuwa ni makosa. Kama laana ile haistahili, inarudi kwako. Na vile vile kulaani kama upepo, ili pia halifai. Na nyingine mvua inanyesha, upepo unakuwa mwingi, tunaulaani, tunautusi, tunautukana upepo kama ule, pia hili halistahiki. Upepo ule haustahiki kulaaniwa kivyovyote, haustahiki laana. Kwa hiyo ukiutukana au ukiulaani upepo ule, laana itarudi kwako, kwa sababu upepo au ile mvua haistahiki laana. Kama mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na baadhi ya maswahaba zake wakisafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia mmoja katika masahaba zake, upepo ulikuwa mwingi mpaka umearusha lemba lake, akasema Allahumma al'an, Mwenyezi Mungu laani upepo ulaani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamisha msafara, akasema msiulaani upepo, huu upepo msiulaani, fa innaha ma'mura, hakika upepo huu umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama huu upepo nao haustahiki hii laana, rajaat al-la'natu ila qailiha, laana ila qailiha, laana itarudi kwa yule ambaye kwamba amesema. Kwa hiyo upepo, hizi mambo vitu vyote vimekuwa ni kadara za Allah subhanahu wa ta'ala, zinapita, hazifai au haifai sisi kuvilaani, kwa sababu wewe Allah subhanahu wa ta'ala ameviamrisha yeye, na kama havistahiki laana, laana itarudi kwetu sisi. Na ndio utaona mara nyingi Waislamu pengine mtu hajielewi, mtu hajitambui, kwa sababu alikuwa amerusha laana kwa kitu fulani, ile laana ilikuwa haistahiki, ikarudi kwake yeye, ikawa yeye ndiye amekuwa haeleweki, amepata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi tu tunasema Muislamu haifai kwa Muislamu kumrushia laana Muislamu mwenzake au min ahli al-maasiya au mtu yoyote yule ambaye kwamba hastahiki kulaaniwa au hana sifa ya kulaaniwa. Na kama utalani mtu ambaye kwamba hana sifa ya kulaaniwa, jua laana hiyo itarudi kwako wewe, sasa utakuwa ni mwadui. Alhasil, kinachotakikana ni Muislamu ajiepushe kila anavyoweza na kulaani watu, ajiepushe kila anavyoweza kulaani watu, kulaani vitu. Huenda havistahiki, laana itarudi kwako wewe, na wewe ni katika laini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimalizia anasema katika hadithi, inna lainina la yakunu shuhada wala shufaa.
Hadithi ya Abi Darda anasema hakika wenye kulaani la yakunu shufaa wala shuhadaa, hawatakuwa siku ya Kiyama ni shufaa, ni wenye kuombea wenzao shufaa. Yani siku ya Kiyama iliwahi kuelezewa kipindi kiliyopita na tuliwahi kuizungumzia pia huko nyuma kwamba siku ya Kiyama mtu ataingia peponi, akiwa kule peponi hata makinika. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amuuliza, vipi, ushatulia, umemakinika? Ambia Rabb, siyamakinika, siyakuwa na utulivu peponi. Kwa nini? Namuona rafiki yangu yule tulikuwa tuko naye, tunaswali naye, tunafanya mambo ya khairati naye, yuko ndani ya moto wa Jahannam. Sasa mimi siyamakinika. Yafaa Muislamu akae na watu wema, asuhubike na watu wema. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika wamtoe yule rafiki yake, wamtoe ili aje peponi, ili yule peponi naye awe amemakinika, lakini atakuwa ametoka ni mweusi wa uso makaa, kisha ataingizwa kwenye kauli, ataoga na atakuja mweupe, kisha aingie peponi, ili mradi yule ambaye kwamba yuko peponi atulie. Kisha wale watu waliokuwa shafaa wataanza kutoa marafiki zao, watu wao wa karibu waliokuwa nao katika Waislamu wenzao, wawatoe katika moto wa Jahannam. Watu wabaki wengine kwamba hawana watu wa kuwatoa. Malaika mwambie, na nyinyi hamna watu peponi waombe shafaa? Sema hakuna, wala sadiqin hamim, hakuna rafiki ambaye kwamba sasa ataweza kusaidia. Kwa hiyo kusubiana watu wema. Sasa huyu mtu ambaye kwamba ni laani, mwenye kulaani hapa duniani ni mwingi wa kulaani, yani kila kitu ulaaniwe, ulaaniwe. La yakunu shufaa, hatakuwa na shufaa siku ya Kiyama, kuombea wenzake watolewe katika moto wa Jahannam. Hatopata hii sifa hii au neema hii ya kuombea wenzake watolewe katika shimo la moto wa Jahannam. Wenda yeye amekuwa laini, lakini mwisho akaingia peponi, lakini hatakuwa na fursa hiyo ya kuombea wengine watolewe katika moto wa Jahannam. Wala shuhada, na pia yeye hawezi kuombea shuhada. Wanazuoni wakasherehesha hili, Imamu Nawawi katika Sharh Sahihi Muslim ametafsiri hili kwa njia tatu, akisema waraji kabisa ni kwamba hatakuwa ni shahidi ala al-umam, kwa umma mwingine, kwa umma zote au kwa baadhi ya umma, hatakuwa ni shahidi kwa umma bitabligh rusuluhum birisalat, hatakuwa ni shahidi kwa umma nyingine kwamba kuthibitisha kwamba mitume iliyopita walifikisha ujumbe wao kwa umma wao. Umma Muhammad utakuwa ni shafii au ni shuhada ala ummati Nuh, utakuwa ni mashahidi kwa umma wa Nuh, kwamba Nuhu alayhi salam alifikisha umma, alifikishia umma wake. Sasa umma Muhammad katika hali hiyo, wale allainin walikuwa ni wenye kulaani ovyo ovyo, hawatopata fursa hii ya kuwa ni mashahidi kwa umma mwingine, sababu umma wa Nuh wakiulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, je, Nuhu aliwafikishia ujumbe? Watasema la, walikufikishia. Nuhu alayhi salam asema ya Rabbi, inni qad ballaghtu lahum, hata mimi niliwafikishia ujumbe, shahidi wako ni nani? Akasema ummatu Muhammad, ni umma wa Muhammad ndio mashahidi wangu. Utaita umma wa Muhammad wachukulie, watolee ushahidi wa umma wa Nuh. Watauliza, je, Nuhu aliwafikishia watu? Naam, aliwafikishia umma wako. Utauliza ushahidi wenu upi kama Nuhu? Na nyinyi watalalamika watu wa Nuhu, hawa ni watu wa mwisho kabisa, watachukulia ushahidi wa watu wa mwanzo. Sema ya Rabbi, sisi ulitushushia Qur'an na Qur'an yako ni ya haki, na ulitueleza katika Qur'an kwamba Nuhu aliwafikishia umma wake, na sisi tuliamini Qur'an. Kwa hiyo itakuwa hawana njia nyingine umma wa Nuhu kujitetea. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa laani, mwingi wa kulaani wenzake, siku ya Kiyama hatapata fursa hii. Imamu Nawawi anasema hii tafsiri hii ndio akrab ila sawab, hiyo ndio karibu kwenye sawa usawa, kwa sababu imekuja katika hadithi inna lainina la yakunu shufaa, na shufaa yaum alqiyama, sema wala shuhada, na pia shuhada pia lazima iwe siku ya Kiyama. Sasa.
Tafsiri nyingine pia, allainin, wenye kulaani watu hawatakuwa mashahidi. Mashahidi hapa duniani kwa kuchukuliana ushahidi wengine, hata kwenye ndoa hawastahili kuwa mashahidi. Yule mtu alikuwa ni mwingi wa kulaani hastahili kuwa shahidi hata kwenye ndoa, sababu Mtume ashamtaja kwenye hadithi anasema Imamu Nawawi hatochukua shahidi hapa duniani lifisqihi, kwa ule ufasiki wake wa kulaani watu ovyo ovyo. Kwa hiyo utakuta mahali aliposhahidi, kisha hapo hapo akaangusha laana, kisha pia ala yakunu shuhada. Akasema tafsiri nyingine ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatawaruzuku na shahada, yani hatawaruzuku kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata apigane mara 100, hata tamani afe shahidi, Allah subhanahu wa ta'ala hatawaruzuku huu ushahidi wa kufa kama yeye ni shahidi. Lakini Imamu Nawawi anasema al-aqrab ila sawab ni kwamba hatakuwa shahidi siku ya Kiyama kwa umma nyingine kama walifikishiwa na mitume wao. Kwa hiyo ndio tumeona leo kwa fursa hii tuchukue, tutahadharishane Waislamu kulaaniana ovyo ovyo, hata wale wenzetu ambao kama ni ahlul masia, watu wa masia, wamebobea kwenye masia, kwenye mgokaa, kwenye ngoma, kwenye nini, uzinifu, tujitahidi tuwalinganie wawache, lakini sikuombea laana. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni kusikia maneno na kuyafuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam.
Wanaostahiki laana ni
La ilaha illallah.
hivyo hivyo, hakuna shahada.
Lakini huenda amekiri kwenye moyo wake kwamba amekiri mwanzo kwenye moyo wake kwamba yeye mimi nimezaliwa kwenye Uislamu na nakiri kwamba la ilaha illallah.
Kukiri Uislamu.
Labda pia anasema kwa maneno pia, bwana hiyo ndugu yenu Kristo, hakuna Mungu, Mungu ni mmoja tu. Huenda pia anasema ile ndio shahada, amekiri kwa hakuna Mungu mwingine, bwana Mwenyezi Mungu ni Allah peke yake. Anasema haya maneno tayari kwa amekiri,
Lakini akisema Mungu ni mmoja tu, Uislamu hajakubali
hajakubali.
na amani Mungu, anasema tu Mungu ni mmoja.
Huyu amekiri kwamba Mungu ni mmoja, na kwenye moyo wake amekiri na mdomo amezungumza, si ndio hivyo? Amezungumza kwa mdomo, hajafanya vitendo. Atakuwa makosa yake huyu, ataadhibiwa juu kwa sababu hajafanya matendo yote mema ya kufikisha ile la ilaha illa Allah, lakini bado kwa vile yeye anakiri kwamba ni Muislamu kweli kweli, anakiri mimi bwana, naakiri kwamba swala ni lazima, kwa uvivu wangu tu mimi siswali, huyu ni asi, ni kafiri wa kuacha swala. Lakini pindi anapotaka kuja kuswali sasa, hatutomwambia apige shahada, hatumwambie apige shahada, atakuja msikitini aingie aswali, kwa sababu anakiri yeye bado ile illa alladhina amanu wa amilu salihat, ashaamini la ilaha illa Allah, bado wa amilu salihat. Sasa wakati wote akija msikitini kuswali, tunamwacha swali, hatumwambia tena apige shahada. Si kama ni kama sehemu za Ukunda zamani, kwa kuna watu yule aliacha kuswali, tunakuja tunamwambia piga shahada wewe Muislamu, uingie msikitini. Hata kule msikiti Punda huko kwa kuna jamaa mmoja anapigisha watu shahada tena mpya. Hili halistahiki, halistahiki. Yaani mtu ni Muislamu ameacha kuswali, anajua umuhimu wa swala, ameacha swala, kisha mwambia wewe hujaswali siku nyingi, piga la ilaha illa Allah wewe. Wewe ni kafiri kabisa wewe. Piga tena la ilaha illa Allah uingie msikitini uswali. La, hili halistahiki. Huyu alikuwa amekiri mwenyewe kwamba hakuna Mungu, Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, na anakiri moyoni kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Yeye anakunywa pombe, anavuta sigara, anavuta bangi, lakini analikiri na anajua kwamba anafanya ni maasi yoyote yale. Hakuna hao kwenye mgokaa wao wenyewe hata kama wanasema kwamba wapi imekataza Qur'ani, lakini wanakiri wenyewe kwamba ile alifai, kuonyesha kwamba wanakiri. Ile siku wewe ustadhi ndio mkae pale, uchukue mgokaa uweke hapa, uweke hapo, usikule, weka hapa tu. Sasa ustadhi bwana, imekuwaje wewe mbona kuna ustadhi bwana haifai, anakwambia haifai bwana ustadhi kama wewe. Wenyewe wanakiri kwamba haifai hivi, na ndio maana naushangaa wewe ile kwamba wasema hakuna Qur'ani imetajwa na hakuna hadithi, ni kujitetea tu ile, lakini wanakiri moyoni mwao kwamba ule mgokaa haufai. Pombe pia wanakiri haifai. Kwa hiyo siku wakija kuswali wameacha, tunawaambia rudieni mswali tu, hatuwapigisha shahada wala nini. Hao pia hao hatufai kuwalaani, hatufai kuwalaani, ni kuombea Allah subhanahu wa ta'ala hidayah. Hata wa makafiri ni wale makafiri Ambao kwamba wanapiga vita Uislamu, tunawafanyia, tunaombea laana. Wale Allah sema fa la'natullahi ala alkafirin, laana ya Allah iliyo makafiri wale ambao kwamba ni alkufaru alharibin, makufaru ambao kwamba wanapiga vita Waislamu, ima kwa silaha, ima kwa njia yoyote nyingine. Hao ndio tunasema fa la'natullahi ala alkafirin, kwa sababu wanafuata Waislamu kwa ajili ya kuwamaliza kiakili au kidini yao au kuwaua kabisa. Kwa hiyo hawa ni wanafiki. Lakini kafiri anaishi katika mgongo wa ardhi, hana shida ya Uislamu, dini yao ni nao, na yeye yuko na dini yake, huyo hatufai kumlani kabisa. Wale makafiri wanaolaani wale alkufaru almuharibin, hao ndio tunafaa kuwalani, au dhalimin, wanaodhulumu watu, ala la'natullahi ala dhalimin, wenye kudhulumu watu hao ndio tunaombea laana. Lakini kafiri tu mwenyewe ni kafiri, hakiri Uislamu, lakini hapigi vita Uislamu, wao wana dini yao wanafuata, mimi na dini yangu, huyu pia hatufai kumlani. Kwa hiyo wale Waislamu wenzenu muona hajaingia msikitini, amezaliwa kwenye Uislamu na Ramadhani maajabu pia anafunga, ila haswali, hajawahi kuswali, lakini Ramadhani anafunga, ishara hii kwamba ni Muislamu. Muislamu. Kwa hiyo hatufai kumwombea laana, ni kumwombea hidayah tu, aje afanye ile ibada ya mwanzo muhimu ya miftahi ya swala afanye, lakini kumlani haifai. Na kama laana utamlani haimsaidii, itarudi kwako wewe. Na hata mara nyingine kuna sehemu ya Ukunda kulikuwa hiyo ilikuwa ni funzo, mvutaji, yani mvutaji unga kabisa, mvutaji unga mwisho mwisho, yani amepigwa na maradhi, unga umemmaliza kabisa. Sasa imefika muda mwisho, unajua mimi hakuna cha nyingine hapa, mimi hapa nitakufa, si leo au ni kesho, nishajua mimi nitakufa, hii hali nilionayo. Akamwita mamake, angalia mama, bwana, mimi nilikuporia sana, vipochi vyako, mikufu yako, kila kitu mimi nimekuibia mama. Hapa mimi naona mama, naomba unisamehe tu kwenye hilo, nimekusumbua, nimekulani. Mamake yuko pale, ni mama ni mpole, kwa mwanangu, nishakusamehe mimi. Roho mama, umenisamehe roho safi, nimekusamehe mimi roho safi. Yule kijana aliangalia upande wa pili, akawaangalia watu, anasema Mwenyezi Mungu, mimi nimekufanyia maasi, nimekosea sana, nimefanya maasi, nimekuvuta unga, nimekunywa pombe, nimekufanya nini hawa watu wote walio hapa kama wanaona huwezi unisamehe, lakini wewe ni Mungu wa rehema, Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa hilo. Kisha akanyamaza muda, kisha mara akasikia sema la ilaha illa Allah. Hajafanya hata ibada huyu, sema la ilaha illa Allah. Akushikwa hivi akisukuma akisukuma, hakuna, amekufa tayari kitambo, hatukumuona msikitini huyu wala nini. Akafa akasema la ilaha illa Allah. Sasa hii ni maajabu, huenda sasa huyu labda ungemwambia laana wala hastahiki laana. Kwa hiyo huenda ile mwisho mwisho ile toba yake imemsaidia, akatamka la ilaha illa Allah. Na ndio ile tumesema, nafikiri tuliwahi kuelezea pia hadithi al-bitaqa, hadithi ya bitaqa, kwamba mtu vile vikao mtu atakavyopitia siku ya Kiyama. Baada ya kikao cha kwanza ni watu, kila mtu atakuwa na wasiwasi, anasubiri ape kitabu chake. Kila mtu atakuwa na wahaka, watu watakuwa kwa uchi. Mtume akamwambia Aisha, kila mmoja atakuwa uchi, hata si watu watasema mtu yuko uchi. Mtume akamwambia Aisha, kullu mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu atakuwa na mambo yanayomtia shughuli. Kwa hiyo hapo mtu atakuwa unasema una stress, sio ndio stress mpaka uone mwenzako yuko uchi. Kisha kila mtu atakuwa kitabu chake. Kisha kwa kitabu chake ule kwa mkono wa kulia, ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'isha. Anajua njoo, angalia angalia kitabu changu, mimi nilikuwa nifanye mema, nilitarajia kama naishi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye kwamba kitabu chake mkono wa kushoto atakuwa anajutia, mimi kwisha, mimi kwisha. Na kuna watu watakuwa wametoa vitabu vyao labda na mkono wa kushoto, wakisubiria saidi ya pili. Saidi ya pili na pia kila mtu sha'nu yughni, atakuwa na mambo yanayomtia shughuli. Je, nitatoboa hapa? Faama man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hapa sasa kila yule ambaye kwamba kitabu chake kitakuwa kizito, fahuwa fi 'ishatin radiya, kinawekwa juu ya mizani. Sehemu ya pili kuwekwa kitabu juu ya mizani. Kwa hiyo kuna mtu ataletwa ana vitabu 99 kama ilivyokuja katika hadithi ya Bitaqa, vitabu 99 zote suhuf lisayiat, ni vitabu vya madhambi. Yeye atakuwa tayari asema mimi nimekwisha, nasema mimi nimekwisha. Vikiwekwa vitabu vile vimeinua sehemu ya thawabu, kwa hiyo vitabu vya madhambi vimechukua nguvu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataita malaika, Kisha wape bitaka, wape kadi, nendeni kaiweke upande wa pili wa mizani, iwekeni upande wa pili wa mizani. Sema ni nini? Haya, watachukua awekewe upande wa pili wa mizani. Ikishawekwa hiyo kadi, bitaka itaondoka, itainua zile vitabu 99 vyote vya sayiati. Ile jamaa sema ni nini tena? Ni nini hii? Hivi vitabu vyote vya madhambi vimeinua na hii kadi, hii kadi ni ya nini? Inaitwa bitaqatu la ilaha illa Allah, ni kadi ya la ilaha illa Allah. Kisha itainua hiyo, atakuwa sasa atanafuu sasa. Alhamdulillah, kumbe na hii kadi no. Wanazuoni wakatafsiri kadi hii ya la ilaha illa Allah ni ipi? Wakasema yule ambaye kwamba mata bi la ilaha illa Allah, huyu amekufa akisema la ilaha illa Allah wala ya'mal shay'an, hakufanya thawabu yoyote ya amali zote nyingine, alikufa na la ilaha illa Allah. Man kana akhiru kalamu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye kwamba maneno yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Hapa itakuwa nipata nafuu. Wengine akasema huyu yule ambaye kwamba duniani alikuwa akisema la ilaha illa Allah kwa wingi, la ilaha illa Allah kwa wingi. Kwa hiyo ikaika hiyo, ikawa hiyo ndio itakayomsaidia. Kwa hiyo tusihukumu mtu mia mia kwamba huyu hajatamka shahada hata siku moja, huyu hajaswali hata siku moja. Bado tunakiri kwamba yeye ni kafiri kwa kuacha swala, huyu ni kafiri, ameacha swala, lakini yeye anakiri ya kwamba ni Muislamu, kwamba yeye ni Muislamu, lakini ukafiri wake ni wa kuacha swala, si kwa kuingia msikitini. Hatumpigishi tena shahada huyu, namwambia haya, rudi bwana, Mwenyezi Mungu akudumishie, udumu kwenye swala. Kwa hiyo pia hatufai kuwalaani watu kama hawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Ustadh, Swali langu ilikuwa ni sasa, kwa mfano kama hawa huku kuna huku Wayahudi ule unyama wanaofanyia ndugu zetu Palestine kule, ambao ni wa kuendelea na hawajali.
Naam.
Sasa wale hawastahili na
Wanastahili laana hao, wanastahili laana kwa sababu Mtume aliwataja kwa majina yao, Allahumma la'an al-yahud wan nasara. Mwenyezi Mungu ashalaaniwa tayari. Ewe Mwenyezi Mungu, katika kifo maradhi ya mauti yake Mtume aliwataja kwa majina yao. Tumesema wale waliotajwa kwa majina yao au kwa sifa zao tunafaa kuwalaani, sababu Mtume ashawalaani Mayahudi katika maradhi ya mauti yake. Alisema Allahumma al'an al-yahuda wan nasara, ewe Mwenyezi Mungu walaani Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo tunafaa tuwalaani kwenye swala zetu, kwenye hutuba zetu za Ijumaa, tuchukue fursa hii kuwalaani Mayahudi na Manasara, hata kama wamesimamisha vita vyao na Wapalestini, wao wanastahili laana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawalaani. Hata wasipopigana na Wapalestini, wasiwafanyie unyama wa Palestini, Mayahudi wanastahili kulaaniwa. Ila sasa hivi ni kuombea zaidi laana Allah subhanahu wa ta'ala watoe katika Quds, ili angalau iwe Quds irudi tena kwenye mikono ya Uislamu. Kwa hiyo Mayahudi hata wasipowapiga Wapalestini wanastahili laana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja kwa majina yao, kwa sifa zao za Kiyahudi, Allahumma la'an al-yahuda wan nasara. Kwa nini pale akatoa sababu yake, ittakhadhu qubur anbiya'i masajid, ametaja hili hasa ittakhadhu, wana mengi ya kulaaniwa, kwa sababu wao pia Mtume mara nyingine aliwalaani kwa kuvunja ahadi. Allahumma la'an al-yahudi innahum naqadu al-uhud, Mwenyezi Mungu walaani Mayahudi sababu wamevunja ahadi. Alipoingia Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kujenga jamii na Mayahudi, akamwambia yoyote atakayekuja kuwavamia Mayahudi sisi tutakuwa pamoja naye na nyinyi kumshambulia, na tutawapa habari mapema, na yeyote ambaye kwamba atakuja kuwavamia Waislamu na ni Mayahudi, mtuwe pamoja na sisi tumvamie, tupambane naye. Mayahudi wakavunja ahadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalaani na yeye. Kwa hiyo pale kwenye kifo chake ilikuwa ni tambihi kwa Waislamu tu wasije wakalitukuza kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyotukuza Mayahudi na Nasara makaburi ya Mtume, wakahusisha Allahumma la'an al-yahuda wan nasara, ewe Mwenyezi Mungu walaani Mayahudi na Manasara. Ittakhadhu, hapa kahusisha sifa ambayo kwamba ilikuwa ndio jambo linalokuja hapo mbele. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, walifanya makaburi ya mitume yao kwamba ni mahali kwa kuabudu. Kwa hiyo Mtume alihusisha pale tu kwenye aliwataja Mayahudi kwa sifa ya kuabudu makaburi ya mitume wao, lakini washalaaniwa kabla ya hapo mara nyingi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mayahudi hata wakiacha kuwapiga Palestine bado wanastahili walaani. Sawa.
Tayib.
Swala lingine, kuna katika hawa ndugu zetu wengine, lakini wana yani wanatoa.
Naam. Wataji kwa majina yao wanastahili laana kwa kile ambacho kwamba wamekifanya. Allahumma al'an man la'ana amala qaumu, Mwenyezi Mungu mlaani yule ambaye kwamba anafanya kazi ya kaumu Lut. Kwa hiyo tunalaani kwa sifa sawa, tusitafute mtu mmoja tumtaje Mwenyezi Mungu akulaani wewe, lakini tunaombea kwa jumla laana. Allahumma al'an man amila al-amal qaumu Lut, Mwenyezi Mungu mlaani na yule ambaye kwamba atafanya kazi ya qaumu Lut. Lakini hatumtaja fulani bwana, wewe Mwenyezi Mungu akulaani. Tunawataja kwa sifa zao. Haifai kutaja mtu kwa muayyan, isipokuwa wametajwa na Mtume hivyo hivyo kwa tayin, lakini wale ambao wametajwa kwa sifa tutawalaani kwa sifa zao. Tayeb, subhanakallahumma.